Njia nyingine ni vidonge vya dharura, emergency contraceptive pills. Mshai kusikia P2? Mmeshai kuzisikia eh? Haya, hivi hutumika baada ya kufanya tendo la ndoa bila kuona au kama kinga haikufanikiwa. Yaani unapofanya hilo tendo, yani baada ya kufanya hilo tendo ndio unatakiwa umeze hivyo vidonge. Na hivyo vidonge vitafanya kazi kwa masaa 72. Yaani umeshafanya tendo masaa 72 yasipite. Yakipita masaa 72 ukinywa hicho kidonge hakitaweza kufanya kazi. Sawa eh? Hiki kidonge huzuia kuchelewesha ovulation, lakini ni lazima vitumike ndani ya masaa 72 kama nilivyosema. Njia nyingine ni sindano. Sawa eh? Ambayo ni contraceptive injection. Sindano ni homoni inayotolewa kila baada ya miezi 3. Inazuia ovulation, yani kupevuka kwa yai, na ni rahisi na inafaa kwa mwanamke, wanawake ambao hawapendi kutumia vidonge ambavyo ni kila siku. Hii sindano ukichoma mara moja tu kwa muda wa miezi 3. Sawa eh? Msitumie sindano kabla mjafikia umri, si ndio eh? Ili mayai yasikauke mkaja kukosa watoto, sawa eh? Haya, njia nyingine ni vijiti. Hivi vijiti ni vijiti vidogo vya plastiki ambavyo ndani yake ya hivyo viplastiki kama kibomba zimewekwa dawa ambayo ni homoni, na hicho kijiti kinachomekwa chini ya ngozi ya mkono wa mwanamke hapa. Sawa eh? Vinachomekwa hapo chini na vitakuwa vinatoa homoni kwa muda wa miaka 3 mpaka miaka 5, na huzuia ovulation pia na kubadilisha mazingira ya uterus. Funga njia ya uzazi. Hii njia ni ya kudumu ya uzazi wa mpango ambapo mwili wa mwanamke au mwili wa mwanaume hufungwa au kutenganishwa ili kuzuia mbegu kutunga kwenye yai. Hii njia ni ya mwisho kwa wale wasiopenda kuwa na watoto zaidi. Umenisikia? Kwa hiyo inafanywa kwa mwanamke, inafanywa pia kwa mwanaume, lakini ni ya kudumu. Sawa eh? Inabidi utafakari sana, lakini pia inabidi uwe na watoto, lakini pia inabidi utafakari sana, na hata unapokuja hospitali kuna karatasi una sign ili baadaye usije ukamruka daktari kwamba oh, mimi sikutaka daktari kanifanyia. Daktari anafungwa. Kwa hiyo lazima usaini. Haya, tunakuja njia nyingine ambayo ni natural family planning. Yes.
Ya kutenganisha side effect yake ni nini? Maana inasemekana kwamba mtu akifanyiwa hivyo afu baadaye at adulthood, yani ile age anaanza kupata shida kwenye uzazi labda nini mpaka kwenda kwenye surgery. So you can explain.
Ambaye hajazaa kuna vitu huwa anatokea inaitwa mayoma. Hata wanawake wenye umri mkubwa ambaye hajazaa huwa kizazi kinaleta mavimbe, kinatoa uvimbe tumboni, na kikitoa zile uvimbe baadaye huwa zinageuka zinakuwa kansa. Umenielewa? Sijui nimekujibu. Ehe. Lakini side effect nyingine ambayo kubwa ni kwamba hutazaa tena. Lakini pia hizi njia zote zina faida na hasara ambayo nitakusomea huko mbele, nitakufundisha hapo mbele, sawa? Asante. Hii njia ambayo inazingatia mzunguko wa hedhi wa mwanamke ili kujua siku ambayo yai linatolewa, yani ovulation, kwa kufuata kalenda ya mzunguko wa hedhi. Kila mtu ana mzunguko, kuna mzunguko mwingine wa 20 siku 28, mwingine mzunguko wa siku 30, mwingine siku 35 mpaka 45. Kwa hiyo utaangalia mzunguko wako wewe wa hedhi kwa kufuata kalenda ya mzunguko wako. Wanandoa wanaweza kufanya tendo la ndoa wakati wa ovulation ili kutofanya ili kuzuia na kupata mimba. Hii inahitaji elimu na kujitolea kwa makini. Sasa nitakutajia siku kwenye mzunguko ili kukufundisha ujue siku gani unaweza ukapata mimba au siku gani unaweza usipate mimba. Unaanza kuhesabu siku ya kwanza wakati unaanza hedhi.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne mpaka siku ya 7. Kipindi hicho huwezi kupata mimba kwa sababu yai limeshatoka na ukuta wa mimba umeshabomoka, damu inatoka. Lakini huwezi kufanya mapenzi ukiwa kwenye hedhi, si ndio jamani? Au kuna watu wanafanyaga? Haya, tunakuja siku ya 8 baada ya kutoka damu. Siku ya 8 mpaka siku ya 10. Hapa kuna uwezekano mdogo ukapata mimba, lakini sio sana. Lakini tunakuja siku ya 11 mpaka siku ya 16. Hii must, lazima unapata mimba. Siku ya 11 mpaka siku 16. Mnaelewa eh? Alafu tunakuja siku ya 17 mpaka siku ya 19. Kuna uwezekano mdogo wa kupata mimba. Alafu tunakuja siku ya 20 mpaka siku ya 26, hapo unajirusha, huwezi kupata mimba. Mmeelewa wasichana na wavulana? Msikie. Nirudie tena eh? Lakini siku ya 20 mpaka 26 unajishaua, huwezi kufanyaje? Huwezi kushika, lakini unatakiwa uwe makini. Sawa watoto? Ehe, lakini mtumie kondom, sawa?
Maana kwa nilivyoelewa umeelezea mtu mwenye mzunguko wa siku 28, lakini kuna wengine tunasikia wanaenda siku 30, wengine 32 siku za, maana hapa kuna wengine wana wapenzi huko wataenda kuwasumbua kwamba siku ya 21 mpaka 26 hii huko najua uko safe, lakini kuna wale wana siku 30 inakuwaje? Wengine wana siku 32.
Okay, mimi nilikuwa nauliza hapo kwenye siku ya 17 hadi siku ya 19. Kuna kasintofahamu hapo, unaweza ukapata au unaweza usipate. Yaani ni natamani kujua hizo sababu.
Yaani hii siku ya 17 mpaka siku ya 19 bado kunaweza kukaa kuna ile hali ya kupata ujauzito bado ipo, inategemea na maumbile ya mtu. Na ndio maana imewekwa hapa kwamba hapa kuna sintofahamu. Unaweza wewe ukajiona kwamba niko salama, lakini kumbe kukaa kuna shida. Sijui umenielewa mpaka hapo. Shida gani? Kwa hiyo katika muda huo yatakuwa bado yapo.
Siku za mwanzo anazosema sister, si utaanza siku ya kwanza mpaka ya ngapi sister? Ya saba. Siku ya saba mpaka ngapi kuna privilege ya kupata au kutokupata? Siku 3 mbele. Siku 3 kwa maana ya kwamba umeenda, kuna wengine wanaenda siku 3. Si ndio hivyo? Wengine wanaenda siku 4. Ukafanya sperm za mwanaume zinaweza zikakaa siku 3. Ziko hapo zinasubiri. Sawa? Hazijafa. Masaa 72. Ndio maana yao ya kuwekwa hiyo kupata au kutokupata. Si sawa? Lakini pia wanawake ovulation tunatofautiana. Kwa mfano, ukaenda siku ya kwanza mpaka ya 4 umemaliza. Si sawa? Sister ametuambia mpaka siku ya 7 utakuwa safe. Si sawa? Ukafanya hiyo siku ya 7. Zitakaa pale siku 3. Utaenda siku ngapi mbele? 10. Ambapo 11 ndio uliambiwa ndio danger zone. Itakuta ndio siku imeingia. Si sawa? Na ndio maana unaambiwa ukienda kwa sister hapa akakupa elimu vizuri, atakupa chati. Zile danger zone kuna kama wiki 2, siku 12 au siku 14 utatakiwa usifanye. Ina maana baada ya zile danger zone una wiki 2 tena mbele za kujirusha. Si sawa? Kwa wale wenye mzunguko wa siku 30 utaongezewa advantage ya siku 2. Wa siku 28 utapunguziwa siku 2. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kalenda, ukifanya masiala utatumia kalenda na mimba utapata. Wenye ndoa inatukuta sana hiyo. Si sawa? Uje upate elimu, utapewa chati. Kuna chati utaonyeshwa kabisa. Haijalishi una mzunguko wa siku 28 au 30. Utaanzia siku ya kwanza unayoanza kuona siku zako. Sawa? Kwa hiyo sister huyu aliouliza kwamba unaweza ukapata au usipate, kuna advantage na tofauti ya ovulation kwa kila mwanamke. Ila kuna chati ambayo itatufunga wote kwamba utakuwa na wiki 2 za kukaa bila kungonoka.
Swali langu mimi hapo kwenye huo mzunguko unaweza kuangalia kwani unaweza kuanza kwa mwezi au kuna baada ya muda ni uangalie mzunguko wako umekaaje?
Unaanza kuhesabu siku ambayo unaanza kupata damu. Si ndio? Ehe, kwa mwezi wako. Kwa mwezi. Si kila mwezi ukisha mzunguko wako, siwezi kusema mwezi, kwa mzunguko wako wewe. Umeelewa? Haya.
Wapenzi, kalenda lazima uwe nayo, sawa?
Mwezi huu unapoenda unaanza pale ulipoanza ile date, unafanya nini? Unaseko, si ndivyo? Kwa hiyo utahesabu mpaka siku zako mpaka danger. Na hiyo inatakiwa kujua, ujue kwanza mzunguko wako wewe ukoje. Tunatamani ufanye ndani ya miezi hii mitatu kusoma mzunguko wako, kwamba usome ndani ya miezi hiyo mitatu. Mwezi wa kwanza utausoma umeendeje, mwezi wa pili utakuja utausoma umeendeje, mwezi wa tatu utausoma umeendeje. Sasa hapo sasa wewe ndio unaanza sasa kujipanga mwenyewe kwamba mzunguko wangu na siku 28, siku 26 au siku 30. Then sasa hapo ukija sasa ndio tunaanza kudiscuss kwamba danger lazima zitakuwa hizi siku. Sawa, lazima usome.
Asante, umeelewa eh? Ehe. Swali lako tena nimelisikia.
Kutumia sindano pale na swali, madam ameelezea kwamba hairuhusiwi kutumia kwa mtu ambaye hajazaa kabisa, awe na watoto mmoja au wawili. Hapo maana yake kwamba ikiwa ni mtu hana hajazaa kabisa au na watoto mmoja au wawili, kuna madhara yoyote au kwamba hiyo njia yenyewe inaziba kizazi, mtu hawezi kuzaa kabisa sana kijiti au inakuwa?
Nisikia sindano, dawa ya sindano ni homoni inaingizwa kwenye mwili. Ile homoni ikiingia, pituitary gland haitatoa homoni yako ya natural. Ukitumia sana, ile pituitary gland itasahau kutoa homoni zako za natural. Kwa hiyo hata utakapokuja kuacha kuchoma sindano, endapo umechoma muda mrefu, ile mzunguko wako wa kawaida wa pituitary gland kutoa homoni utastop. Kwa hiyo hutaweza kupata mimba tena. Umeelewa eh? Okay.
Naomba kidogo samani, lakini nasema yani usichome mfululizo kwa binti ambaye hujapata mimba. Tunakushauri sana tumie njia gani nimewambia, ya kijiti au ya nini, ya kitanzi, ambazo ni safe zaidi kwako, au ya vidonge. Lakini hii utachelewa kupata ujauzito. Nini tena ucheleweshaji zaidi. Kwa hiyo unajikuta tatu minne tayari, sababu una msongo wa mawazo unaokufanya wewe uelewe kwa nini nachelewa kupata mimba na ninapata siku zangu kama kawaida na kila kitu nakiona. Kwa hiyo tunatamani sana hii sindano achome mtu ambaye ameshapata watoto, sawa?
Mtu anakuwa anaingia hivi inakata miezi 6, huyu atajuaje mimba anaweza kuipata lini? Na kama kwa mfano sasa tuko mwezi wa pili, akaja kuingia hivi tena mwezi wa 8 maybe, hapo katikati hajaona hedhi imekata. Je, huyo mtu atajuaje nitapata mimba muda gani na atahesabu vipi? Cha pili, kuna mtu anaweza akadabo ndani ya miezi 2. Kwa mfano ameingia baada ya wiki 2 hedhi imefanyeje? Imerudi. Huyu anafanyaje? Hapo hapo kwenye hiyo, kwa mfano mimi binafsi na allergy. Kwa mfano nikila nyama tu lazima nirudie, yani hata ukinipikia tu bahati mbaya hujaniambia, lazima hedhi itarudi. Umenielewa mpaka hapo? Sasa hapo inakuwaje?
Mizunguko yao ni irregular, hatuwashauri kutumia hii njia ya natural kwa sababu inaweza ikakuingiza mkenge. Sawa dada? Ehe, it's better ukatumia njia nyingine kwa sababu hii lazima itakuchanganya tu. Unaweza ukafanya mapenzi na hauko kwenye siku, yani hujaona damu na ukapata mimba. Sawa eh? Kwa hiyo be careful. Chagua njia zingine zote, lakini hii ya natural haitakufaa. Umeelewa?
Hapo hapo naomba niongezeni. Sasa mama mjamzito, si ndivyo? Ameshajifungua mtoto, amemaliza kunyonyesha. Zile siku 42 tunamwanzishia kliniki. Tunamshauri aanze family planning. Mwingine anaweza kukaa mwaka mzima akiwa ananyonyesha, haoni siku zake. Lakini siku anaweza kaenda leo tu ndio ilikuwa siku ya ovulation yake, yeye ilitoke anapata mimba. Anashangaa, mimi mbona nilikuwa sioni siku zangu, leo nimepata. Ndio maana tunamwambia awe kwenye nini? Kwenye family planning ambapo atakuwa ni safe zaidi. Kwa hiyo yule hata ambaye haoni siku zake tutamshauri, kwa sababu siku zako haoni, lakini siku unaweza kwenda ndio siku hiyo hiyo yai lako linapevuka, ni rahisi wewe kupata nini? Mimba. Kwa hiyo na yeye vile vile tutamshauri kwamba aje apate family planning, tutampatia hivyo vipandikizi, then tutamwambia kwa sababu huoni mara kwa mara siku zako, nenda kaonane na mtaalamu wa wanawake ili akushauri zaidi, akufanyie vipimo zaidi, ajue shida ni nini. Lakini hiyo ya allergy inatokea kwa sababu hata mwingine akipata shoko size, si ndivyo? Amesikia tatizo la msiba, mwingine anaweza kuanza siku nitawe kwamba ni mwili wako una respond kwa vitu ambavyo mwenyewe unaona na allergy navyo. Ni sasa hata mwingine akiambiwa leo nimefiwa, kama mwanamke anaweza kuona siku zake. Anaweza kaona siku 2 siku 3 ikakata. Hiyo ni kitu cha kawaida, mwili unavyo respond according kitu ambacho hakiko sawa katika mwili wake. Sawa?
Ingine ambao sio sana inaitwa withdraw. Withdraw ni kwamba wakati unafanya tendo Haya, msikilize sasa kwa makini na narudia, sawa eh? Inaitwa withdraw. Ni kwamba unapokuwa kwenye tendo la ndoa, mwanaume wakati unakaribia kumwaga shahawa zako, unatakiwa uchomoe kabla hujamwaga ili mbegu zisiingie kwenye mji wa mimba au mji wa uzazi.
Ni kwamba unajua mada kama hii hapa huwa ikija sio kwa vijana wadogo, sio kwa wazee, maswali yake huwa hayaishi. Inapelekea na mimi niwe na swali kwenye hii njia ya mwisho uliyoelezea ya kutoa au kuchomoa. Kisayansi wanasema kwamba kutoa ama kuchomoa kabla sperm zote hazijaisha huwa kuna madhara yake ambayo yanaweza kapelekea kwako wewe mwanamume ukapata shida. Sasa naomba kuelewa faida na hasara zake, kwa sababu wakati unatoa au wakati unachomoa kabla uume haujalala na kuna sperm zimerudi wakati ilikuwa inatakiwa zitoke ili uwe salama. Sasa sijui hapa inakuwaje, kuna contradiction hapa.
Kukojolea nje, si ndivyo tunaita? Ehe. Kwamba ndio maana tunasema kukojolea nje kwamba yani wewe hautaki kukojolea ndani ya K, si ndivyo? Kwa wewe unatakiwa uchomoe, yani ile jamaa ile, si ndivyo? Ehe, yani inapotaka kusikia ule mshindo wa mwisho, wewe lazima uvute. Kwa hiyo lazima sperm zitatoka nje, haziwezi kunania, hazirudi kwako. Ndio maana tunasema pale penye utamu pale unapogongonoka sasa, alafu unachomoa, niambie utaweza? Karibu. Yaani nilikuwa nataka nionyeshe hii picha, si mnaona eh? Huyu jamaa si anatema mzigo hapa. Sasa mimi mzigo wako kama unafili kutema, unataka kuchomoa. Sasa kuna ndivyo unapochomoa ukikata dakika 10, si kuna vimaji maji vinaendelea kutoka. Sasa umemaliza, umepiga raundi ya kwanza, tunasema kijana huyu lijari anaenda mpaka raundi 5, si ndivyo? Umemaliza raundi ya kwanza, ukachomoka, withdraw, ukakaa, maji yakatoka, lakini bado kuna maji maji mengine yanakuwepo. Ukapata hisia tena, kama nilivyokuambia, ukiona hiyo picha binti anavyolembua, si ndivyo? Hisia ikaja.
Kuta mkiwa mnatumia hiyo njia, yawezekana pale unapokuwa una withdraw, yawezekana kuna material ambayo unakuwa unayatumia, labda ni kitambaa kwa ajili ya kufutia au nini. Sasa nilikuwa naomba kuuliza kwamba ikitokea labda wewe mwanaume umejifutia kile kitambaa zile manii, alafu mwanamke pia akatumia kitambaa kile kile labda kujifutia yeye, naomba kuelewa kwamba hapo kama pia inaweza ikapelekea ujauzito kutokea.
Yupo kwenye siku zake za hatari, anaweza kapata. Ndio maana tunasema hata kama ni taulo msishare. Mmefanya kila mtu ajifutie taulo lake. Lakini mkashare taulo umemaliza ukajifutia, naye akaja akajifutia. Kama yuko kwenye siku ya danger ni rahisi sana kupata. Lakini kama hayupo kwenye danger yake hawezi kupata. Kwa sababu kuna danger, mwanamke anakuwa na mvuto, anakuwa na joto kali ambapo yeye anahitaji. Sawa? Kwa hiyo kama ni danger day usifutie. Sawa? Swali lingine.
Nataka niongee afu kama utanikosoa ama ni nini. Wanasema hiyo kwenye hiyo method ya withdraw. Nilikuwa nasoma soma naangalia. Wanasema yani before hata haijafika ile ejaculation, maana mtu kufika kileleni, kuna mbegu zinatoka hata kabla ya pale ambapo yeye anasema nili withdraw, lakini mwanzoni mbegu zilikuwepo. Ni kweli?
Meje, wengine wanasema kabla haja withdraw kuna mbegu zingine zinatoka kabla hajatoa. Ni kweli, ndio maana tunasema hii ni ngumu. Yaani ni ngumu withdraw. Umemaliza? Sasa basi ngoja amalizie madhara alafu tuta connect hapo.
Jamani, somo ni zuri eh? Tutarudi siku nyingine, si ndio? Sasa kila kitu kina faida na hasara, si ndio eh? Kila kitu. Kwa hiyo tuje tuangalie changamoto na faida za uzazi wa mpango. Tunaanza na changamoto. Changamoto ya kwanza ni mabadiliko ya hedhi. Wanawake wanaotumia njia ya uzazi wa mpango wanaweza kupata mabadiliko katika mzunguko wa hedhi, ikiwa ni pamoja na kutoka damu nyingi au kutoka damu kidogo Au kukosa kabisa hedhi. Madhara haya hupungua baada ya miezi michache anapokuwa anaendelea kutumia hizo dawa. Sana sana ni zile dawa zenye homoni. Sawa eh? Haya. Madhara mengine ni maumivu ya kichwa. Baadhi ya wanawake wanaweza kupata maumivu ya kichwa au kizunguzungu wanapotumia njia ya uzazi wa mpango, na hii kwa kawaida ni mara nyingi hupungua baada ya muda mchache pia. Nne ni mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa, loss of libido. Kwa hiyo hupati hamu ya kufanya tendo. Hasara nyingine ni kukosa kabisa ute wa ovulation, yani mayai kutopevuka. Na madhara mengine ni uke kuwa mkavu. Hayo ni baadhi ya madhara ambayo yanasababishwa na hizi njia za uzazi wa mpango ambazo ni vichocheo. Lakini pia kuna faida za uzazi wa mpango. Faida ya kwanza, hupunguza uhitaji wa utoaji mimba usio wa salama. Msifanye hivyo, ni dhambi hapa kwa Mungu. Kwa Mungu ni dhambi pia, sawa eh? Lakini kingine ni kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini na magonjwa mbalimbali ya zinaa unapotumia kondom, hasa hasa sio kingine, ni njia ya kondom hapa ndio inaongelewa. Unapunguza maambukizi ya VVU na magonjwa mbalimbali ya zinaa tarajiwa. Wanafunzi wengi wanapopunguza, kwa hiyo hapo inakuwa shida juu ya shida. Kwa hiyo jitahidini uchague njia nzuri au uache kabisa, usubiri mpaka utakapofanya nini, utakapoolewa. Sawa watoto? Ehe. Na nyinyi wanaume mnisikilize, mnipe masikio yenu. Mnasikia? Utasema kwamba oh, wewe utatia mimba alafu utafanyaje? Utamluka, si ndio? Utasema mimi niko salama. Unakataa. Sawa, umekataa. Lakini wanasema nini? Kuna kitu kinaitwa sijui nimesahau. Yaani lazima tu itakusumbua. Wewe umezaa mtoto kule umemkataa. Hiyo ni dhambi kwanza kwa Mwenyezi Mungu, umekataa damu yako. Unakuja kuwa baba mtu mzima, unaenda kuoa mke, mbegu zako hazina mkia. Mungu anakuchapa kiboko. Uzalishi. Sawa? Ama zaa umeshaoa mke wako na kuletea baba mtoto wako huyu hapa. Akikuleta na mtu unayemkataa, copy and paste, ukatai. Balaa kwenye ndoa. Kwa hiyo na nyinyi mjitunze, vaeni kondom, mtazuia kuwapa wasichana mimba. Sawa eh? Na mtasoma kwa amani na mtamaliza masomo yenu vizuri. Wanasema kila jambo na wakati wake. Mtakuja kuwa na kazi zenu, utachagua mchumba unayempenda, utazaa watoto wako na familia itakuwa bora na maisha yatakuwa safi kabisa. Asanteni, mimi somo langu linaishia hapo. Mwenye swali karibu.
Mlisema kwamba zile sperm zile hazitakuwa zinatoka, zitakuwa zinaenda wapi? Hata kama zikitoka zitakuwa weak na kwa uchache, zitakuwa nyingi zinaenda wapi na nini kinachofanya hizo sperm ziwe weak? Swali la pili, naona kama hii njia ya nini ya uzazi wa mpango imebase sana kwa wanawake. Mostly, yani ukienda hata kwenye mahospitali wanashauri wanawake wanawake. Je, hamuoni kama hii ni wrong intervention? Kwa sababu mwanamke kwa mfano akafanya hiyo nini, akapata mimba, atakaa miezi 9, si ndio hivyo? Lakini mwanaume hiyo ndani ya hiyo miezi 9 ataenda kwa wanawake wengine. Je, hamuoni kama hii njia ya uzazi wa mpango ingefanyika, yani ingehamasishwa sana kwa wanaume, kwa sababu wanaume watazidi kuzalisha zalisha sana, na mwanamke yeye miezi 9 yote analea mimba, kwa hiyo hataweza kunini ya hataweza kuzaa, yani hataweza kuleta nini madhara haraka haraka, so compare kwa mwanaume. Kwa hiyo nilikuwa nina ombi au pia nilikuwa na suggestion kwamba hizi njia za uzazi wa mipango zingehamasishwa sana kwa wanaume, na kuhamasishwa kwa wanawake ni kama vile wrong intervention.
Beba mimba ni mwanamke mwanaume? Anayebeba mimba ni mwanamke mwanaume? Anayebeba mimba ni mwanamke ni mwanaume?
Mwanamume anajua shida ya mimba, anajua matatizo yote unaopata ujauzito miezi 9 sijui nini, anajua. Kwa hiyo lazima tumpe, watu wapewa wote, mwanaume anapewa na mwanamke anapewa. Lakini mwanaume wewe ndio mwanamke akili kichwani, si ndio eh? Wewe ndio unayebeba mimba. Sasa ukisema nimwambie huyu kaka, kaka yeye anatoa, wewe unapokea. Kwa hiyo zaidi ni wewe. Sawa eh? Ehe, niambie.
Kongonoka. Si ndivyo? Na kila mtu alitumia njia ya hizi njia za uzazi huko bila mtu mwingine kujua. Nina boyfriend leo naenda kuonana naye pale, ile guest ile chuma ulete. Nifanyeje? Naenda kuchoma depo. Si ndivyo? Ehe. Kwa sasa tunachokiangalia kwamba kila mmoja amepata msongo wa mawazo. Tufanyeje katika njia za uzazi wa mpango? Ni nenda ukapate njia sahihi itakusababisha wewe usipate msongo wa mawazo. Na vile vile kupata mimba ambazo hukutarajiwa zinakuletea wewe kupata msongo wa mawazo. Au kupata njia ambayo sio sahihi unapata msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza ni nini? Kwanza unapata wasiwasi. Wangapi wamekuwa na wasiwasi siku ya leo? Jana uligongonoka, afu hujui kama uligongonoka vizuri, ndani ya moyo wako na wasiwasi. Unapata hofu. Hujalala wiki 2 zilizopita kwa sababu ya kugongonoka. Umepigwa kibuti. Stress, hulali. Zote hizo ni msongo wa mawazo, unaona? Kwa hiyo tukiangalia hizi msongo wa mawazo kwamba lazima tuwe na afya.